Serikali mwachieni, mwachieni, mwachieni huru, hana hatia, amepigana kutafuta usajili, hata hivyo mmemnyima, muachieni, amefuata taratibu zote za usajili, mmekataa bila vigezo vya msingi. Mwachieni, hana hatia, Mbarikiwa wetu, tunapiga kelele. Tunajua tuko wakati ambao serikali yote ya Tanzania iko kiganjani pa mtu, na sisi pia tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kwenda gerezani, tuko tayari pia hata kuuawa. Hii ngoma bado ni mbichi, hapa ndo kuna kucha. Amehukumiwa miaka 3 na siku 14 bila hatia. Gharama nyingi zimetoka tafuta usajili kuanzia wilayani mpaka Dodoma, Wizara ya Mambo ya Ndani. Amekwenda safari za kutosha, hata hivyo juhudi zake zimegonga mwamba. Muachieni Mbarikiwa, amekosa nini? Hana hatia.
Sana kwa kuwa tumekutana na mzee, tumemuona na tumefurahi sana. Sisi tunaamini kwa kumuona tu tunaendelea vizuri sana. Kutoka na neno gani?
Heri utende mema kwa kinyume cha sheria kuliko ukatenda mabaya kwa mujibu wa sheria.
Yeah, sema kwamba sheria yenyewe inaruhusu, yani kama mtu anataka kujivinjari akanywe pombe akafanya hivi inaruhusu, akafanye umalaya kanisani pale pakabadilisha yaani sio katoa, kwa sababu kukutana tu na kumuona mzee hapa tumefurahi sana na tunajisikia kuendelea mbele.
Inaruhusu, haina shida. Haina shida. Kabisa, anaweza kaitana sana sana sana.
Yaani sisi ni watu ambao hata ukitutupa nyikani tuna uwezo wa kuendelea.
Kabisa.
Ukitutupa porini bado tuna uwezo wa kuendelea.
Sahihi sana.
Kikubwa tu maneno yale ambayo yametufanya siku nyingi tukabadilika tabia zetu, tukabadilika maisha yetu, hayo yameshaingia damuni. Kwa hiyo hata namna ya kuyageuza tena ni ngumu kabisa. Kesho umesema tarehe 20 ngapi?
24.
24.
24 Jumanne.
Tarehe 23 ni ya Dasifa.
Jumanne. Jumanne itakuwa. Jumatatu.
24 ni ya baba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maisha mema hayaachwi. Dhambi inaachwa.
Inaachwa.
Dhambi ni mbaya, inaweza kumtenga mtu na Mungu, lakini mambo mema yanamuunganisha mtu na Mungu.
Na kabisa.
Na mtu na Mungu akishaunganishwa, ina maana tayari hao watu wamekuwa asili moja. Lakini dhambi inamtenganisha mtu na Mungu. Hivyo hatutamani kurudi kwenye dhambi na wala hatuwezi kurudi. Kwa mfano kama mimi siwezi kurudi, na yeyote yule atakayefanya maamuzi hapa ya dhati, mimi siwezi kurudi.
Mimi hapa.
Ukitutupa jaishi, ukitutupa mahali popote tutaishi.
Naam.
Kikubwa mzee pamoja na Mungu wake walitusaidia sana kuwa na akili ya kuweza kuishi mahali kiasi kwamba hata tukiwa jangwani, sijui huko wapi, tuna uwezo wa kufight na tukapendeza vizuri tu. Sio kwamba tutaishi vibaya, tutaishi vizuri kwa sababu tayari akili ishabadilishwa. Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa Mapambano yanayozidi kuendelea katikati yetu, kila mtu anafanya ibada nyumbani kwake hapa, wawili watatu, kwa sababu Mungu anasema walipo wawili watatu kwa jina langu nipo katikati yao.
Ndio. Amen. Ndio. Wawili ameanzia wawili Kabisa.
Kwa hiyo tunaamini Mungu haamini katika 1000, anaamini katika wawili.
Na wawili
Wakiwepo katikati hapo, basi mimi Mungu nipo.
yuko katikati.
Ina maana mimi Mungu nitawashawishi hawa watu waendelee kufanya waendelee kuwa na tabia njema, waendelee kubadilisha maisha yao.
Amen. Amen.
Hivyo sisi, mimi mwenyewe niko nyumbani pale, basi na watu ambao wamepanga pale, jioni lazima tufanye faragha, tukae kwamba watu wa Mungu, sasa namna gani ya
Na tuongee nyumba yetu tutaitunzaje?
Tunaangalia TV
Tuangalia TV
huwa tunaweka TV ya tunaweka kwa sababu
kama wengine wanavyoenda kuangalia mpira.
ila sisi tunachagua channel.
kuna mtu mwingine anaweza kafungulia akaweka mpira akaweka hiki na hiki. Kwa hiyo tunaweka pale, na sisi tunaweza tukamsikiliza Anthony Lusekelo, tukamsikiliza nani, lakini sisi tunachagua kwamba tutamsikiliza nani kulingana na mlengo tulionao.
Na
Hivyo basi Mungu awajalie sana na awasaidie sana katika mapambano yanayoendelea. Mimi kiujumla niko imara sana, yaani
Tunakuona tu, usiseme hata kusema.
siumbi, sianguki, niko hivi.
ni kweli Kabisa. Kabisa.
Yawezekana wao wakafanikisha kunivunja, wakafanikisha kunifanya lolote wanaoamua kunifanya wao, wakafanikisha kunifunga ama kuniharibu vibaya mwili wangu kulingana na mambo nitakayoweza kuyasimamia, kwa sababu mimi siwezi kuishi nje na maisha haya ya imani ninayoishi.
Ndio. Ni kweli, ni sahihi sana.
Kulingana na ukiangalia hata kina Paulo, imewapasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ya dhiki
Kwa hiyo hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi.
kumwaga damu.
Kwa hiyo hatutarahisisha dhambi itukalie sisi, na ndio maana maisha haya haijalishi ni gani, tayari nishachanjia, yaani iko damuni, sioni pa kuachia, sioni pa kupunguzia.
Na hapana bwana. Amen.
Machungu yatanikuta, nitalia sana, nikimaliza hapo mpya kabisa naendelea.
Nainuka. Amen.
Kwa hiyo rafiki yangu wa karibu ni mtu yule ambaye atakayetenda wema na kujaribu kuishi kwa wema na kumthamini mtu mwingine.
Amen. Amen.
Hilo hatutaliacha hata siku moja, na yeyote atakayeonewa basi tutapiga kelele kwamba fulani anaonewa, huyu anaonewa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mimi kama mtu wa Mungu nimepewa wajibu huo.
Tupiga kelele, huyu anaonewa. Ndio. Ndio.
Isaya 1:17 nishapewa wajibu huo.
Ndio.
Nimepewa wajibu katika Isaya 58:1, nipige kelele tena nisiache, hata wakinishushua nisiache, hata wakiniambia unajifanya unaonekana sana mtandaoni nisiache, hata wakiniambia una kihelehele nisiache,
Moja, piga kelele usiache. Waambie usiache. Usiache. Yaani paza sauti.
Hata ikwambia ingia magotini,
na hata wakiniambia niingie magotini bado sio niombe, niwaambie watu yeah.
Paza sauti, usiache. Waambie yao.
sio waombee watu makosa yao.
Kwa hiyo mazingira yangu yako kwa mfumo kama huo. Wewe kama hautaki kunisikiliza, usiingie kwenye hiyo channel. Hiyo channel wataingia watu wanaohusika kusikiliza.
Naam, naam.
Kwa hiyo mambo yako kama hivyo. Hiyo tarehe 24 tutakuja kwenye kesi tena ya mzee hapa. Mimi niseme Mungu awabariki watu wote mnaozidi kupiga kelele huko.
23 ni ya wanatuona nyani.
Wanatuona nyani ya
Wanatona
Wenye nguo hizi.
wenye nguo hizi hapa. Kwa hiyo niseme yote katika yote, bado tutaendelea kumcha Bwana, na niwashukuru sana mnaoendelea kutuombea, kuwa pamoja nasi, kupiga kelele kwa ajili yetu. Mimi niseme tu Mungu awabariki sana.
Sana.
Kuna watu wengine hata msipige kelele alimadamu ndani yako kuna unafiki fulani, achana nayo. Yaani haina haja ya kupiga kelele kama kuna kitu kinakuuma. Mtu anayetakiwa kupiga kelele ni yule ambaye anajua huyu mtu kweli alikuwa ni wa mlengo wa Mungu.
Amen.
Lakini yule ambaye anaona alikuwa anapotea, yaani wewe achana naye, hata wala usijaribu kujipendekeza kusema mimi nawapenda sana, wala hata tutakushambulia.
Yeah. Jamani.
Wewe endelea tu na mapambano yako.
Na amani ya Mungu iwe nawe kabisa.
Tena ikufunike na Mungu akukumbuke sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kate be.
Amefuata taratibu zote za usajili, mmekataa bila vigezo vya msingi. Mwachieni, hana hatia. Mbarikiwa wetu, tunapiga kelele. Tunajua tuko wakati ambao serikali yote ya Tanzania iko kiganjani pa mtu, na sisi pia tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kwenda gerezani, tuko tayari pia hata kuuawa. Hii ngoma bado ni mbichi, hapa ndo kuna kucha. Amehukumiwa